Vitu kama hizi za kiuchawi zinaleta.
Nahisi hata wewe ulikuwa unatumia uchawi kitambo ukaacha.
Ai, sidhani huu kuna mtu alileta hii uchawi hapa, hiyo sijui mambo ya vitu kaa hizi, nadhani hizi ni wengine walileta.
Zako zilikuwa tofauti.
Sangu sidhani hata nilikuwa nazo, ama ni kuwekelewa, sielewi.
Daktari.
Tuone.
Wa? So umesema hizi ni zile za kushika mtu kabisa.
Hii sasa unajua hii ndio inaitwanga sasa the spirit of confusion.
Ndo.
Hii ni ngozi ya nyoka. Hii ni ngozi ya nyoka, unaona venye imekauka. Na ningeomba kama itawezekana kupata kiberiti, sababu hizi vitu zinafaa kuchomwa.
Okay. Leo wana nguvu na ngobari, unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana, vile nyese singeweza kufika sema ambao nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, unavyoniangalia hapa niko na daktari, kando na daktari niko na Mama Kelin, na Mama Kelin amesema kweli yeye amejirudi kabisa na akatuambia kweli tuje sehemu hii because hiyo ndio furaha yangu mimi mwenyewe, mtu akijirudi na aseme kweli mama imekuwa vizuri, na daktari pia anafurahi because unajua anaona kabisa kazi yake inaendelea vizuri, na mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kimerudi, na hiyo ndio furaha yangu. Maana Ray ananikaza sana, anasema anarudi Marekani na angetamani arudi kama kila kitu hakijakuwa sawa. So Mama Kelin ni yule ambaye Lini ambaye Alin ni yule mwanamke ambaye bwanake alitoka Marekani ambaye ni Ray. Na mambo ikakuwa ni mengi sana kwa kweli, lakini sasa tunazidi kufuatilia tuone vile itakuwa. Tuone vile itakuwa. Daktari, naomba nikaa hapa katikati kidogo. Shikamoo daktari.
Salama sana.
Uko salama?
Mimi niko salama. Kutoka hapo kukoaje?
Mimi niko salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anasaidia sana. So sijui kwa upande wako daktari.
Pia niko salama. Familia iko salama isipokuwa kuna kijana wangu mdogo homa homa kidogo, lakini hiyo ni mambo ya kawaida tu, atakuwa sawa.
Ni ya kawaida daktari. Shikamoo mama.
Marahaba.
Uko salama?
Niko salama nashukuru.
Haya, sasa mama, unajua mambo mengi sana yamehappen kwa kweli, mengi sana mengi. Gari nimelalia nataka ni kama nafungua gari, ndaifunga tu. So mama, hebu tuambie ni kitu gani ambacho labda kimeamua uturudishe hapa because umesema kuwa kuna vitu vingi sana ambavyo unafaa tuseme na wewe umeamua kurudisha kila hii nyumba kabisa.
Nimekaa nikajirudia nikaona hii nyumba inafaa nirudishie wenyewe. Nimekaa nikaona hakuna haja nikwamilie nishinde nimekwamilia hii nyumba, ilhali imekuwa na ubishi mwingi nikiambiwa nirudishe. Nimejiona nirudishe hii nyumba kwa sababu sitaki kuendelea kusumbuka na saa yote kusumbuliwa akili na mambo ya nyumba.
Sasa mama, mbona mwanzo ulikuwa unadanganya eti wewe hauna documents everything nini nini, na eti hii nyumba wewe huwezi toka mpaka mwanako akuje, na mwanako pia nimesikia alisafiri, uliniambia alisafiri, sasa hivi yuko Monaco, Ufaransa.
Nimemconsult lakini akaniambia meanwhile nirudishe hii nyumba kwa sababu inanipatia sleepless nights nikifikiria vile nimekuwa nikisumbuliwa na hii nyumba. Mambo mengi nimepitia sio ya furaha, kwa hivyo kuliko niteseke, maisha yangu ni kubwa kuliko hii nyumba. Kwa hivyo nikafikiria nije leo nifike mahali hapa tuweze kuelewana na nyinyi.
Lakini mama, wewe mwenyewe nimesikia mtoto wako Lina ambaye ni msichana ambaye unampenda tayari ashakuwa na mwanamume mwingine na ndio hivyo ashampeleka Monaco, Ufaransa, si ni kweli?
Ni kweli sikatai, iko sawa, haina shida hiyo. Hiyo haitafanya nyumba nisirudishe. Hiyo ni maisha ya mtoto. Unajua maisha ya mtoto na mzazi zinakuanga tofauti. Hata Mungu anasema hawezi kuhukumu mwana dhambi ya mzazi. Kwa hivyo mambo ya mtoto na mzazi siko kando. Kwa hivyo mambo yake hiyo ya kwenda huko na mwanaume wake hainihusu sana kama kusarenda hii nyumba, kwa maana nimepitia mengi mabaya, nimeteseka kwa hii nyumba. Kila wakati kukujiwa na kuambiwa nirudishe nyumba, mara ni kama natumiwa vitu za kunisumbua, nimesumbuka sana. Na kwa hivyo kuliko nisumbuke, naona hii nyumba ni rahisi niirudishe.
Sawa daktari, naomba tuingie kule ndani basi tuongee na sijapigia Ray simu, si kama yuko ndani. Tuende basi amrudishie vitu zake zote, tuone vile itakuwa, si ndio?
Sasa haina shida, najua kitu ya muhimu. Kitu ya muhimu wakati unakaa chini ukaona kwamba jambo ambalo unafanya si la busara. Kabla kuambiwa, wewe mwenyewe unafaa unajiita, nyinyi wenyewe mnasemanga kujiita mkutano.
Daktari. So umeamua tuingie ndani kabisa, arudishe kila kitu chake ndani, ndio kila kitu kiwe sawa.
Ya nataka sasa kama ameshajiona kwamba kile kitu ambacho anafanya si sahihi, hiyo ni nzuri. Naomba subiri kwanza kidogo.
Kuingia ndani si shida. Kuingia ndani si shida. Na nafikiri kwamba kulingana venye dhamira yangu inanionyesha, inaniambia kuna kitu.
Lakini kuna watu ndani, si ndio?
Watu wako, lakini mi nafanya mambo yangu, hawatajua kile ambacho kinaendelea hapa nje mpaka wakati namaliza kazi yenyewe nafaa kufanya hapa nje kwanza, sababu kuna vitu ambavyo vimewekwa sehemu hii. Kuna dawa zimewekwa katika hii nyumba. Nafikiri hata mama mwenyewe hajui.
Okay, daktari, hizo dawa zimewekwa kwa nini?
Na confusion, hiyo inaitwanga confusion. Hiyo ni mambo ya confusion pale, ili wakati wanachanganya changanya maneno ya hapa na pale wasijue nini ambacho kinaendelea.
Okay.
Lakini yule ambaye anahusika kuweka hizi dawa hapa nitawaambia. Nafikiri mama anamjua. Mama anamjua na wewe nifuate, nifuate.
Tunaenda aje?
Sikuwe na wasiwasi na mimi. Kwa hivyo mama, nafikiri kwamba kwa hivyo sasa umejua kile ambacho kinahitajika, na wewe pia kuna vitu ambavyo pia ndafaa kukutengeneza, sababu kuna mtu ambaye anaenda kinyume yako, na ni mtu ambaye mnajuana, ni mtu wa familia yako, na yeye ndio kuna masaa ambaye yeye ndiye anachanganya vitu hapa na pale, ndakuambia sababu ni nini. Kwa hivyo naomba mnifuate, niweze kwanza kutoa dhamira yangu ndio inipatie mwelekeo kamili.
So daktari, umesema hizo vitu zimewekwa kwa confusion ya aina gani ndio angalau labda mafans wangu waweze kuelewa.
Hii nyumba kando na huyu mama kuitaka, kuna mtu mwingine pia anaitaka. Ndio maana alikuja akaweka hizo dawa hapa, ndio in case mambo ile venye alikuwa anataka aweze kunyakua hii nyumba. Na pia hizi madawa ziliwekwa ili kuweza kuconfuse kijana. Ndio naona kijana kuna wakati mwingine hajielewi, ajue lipi ni lipi, ajue afanye nini. Lakini ukweli uliopo ni kwamba hata kama mama au mama pia nani mbaya kiupande mwingine, lakini ukweli uliopo ni kwamba kuna zile dawa zinatupika katika hii boma, hata wenyewe hawajui.
Okay.
Wenyewe hawajui. Naomba nishikie hii
Sawa, daktari.
ili niweze kujua hizo dawa ziko pande gani. Yuko pande hii. Lakini unajua
Yes, daktari.
kuna vitu ambayo mimi wange inanichanganya, sababu mimi kitu najua, ukiangalia hata katika Biblia, kisicho cha kwako hata urasimishe miaka ngapi hakitaikuwa cha kwako, na kama ni cha kwako, Mungu alipanga hii ni cha kwako, hakuna kitu ambacho inaweza ikapangua. Kwa hivyo usimama pale tu.
Kwani ni nini? Kwani ni vitu gani hizi anatafuta huku? Ni vitu gani hizi? Ni vitu gani hizi anatafuta huku?
Hata mimi nashangaa vile unashangaa mama.
Kama ndizo zimekuwa zikinifanya niteseke hizo siku zote. Nafanya ni jikune mwili yangu yote sababu ya hizi.
Sekaremene, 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 sekaremene. Sekaremene,
Eh?
Daktari, hizo ni gani? Hizo ni nini daktari?
We, hizi ni vitu gani? Oh, hizi nazo ni vitu gani? Hizi ni vitu gani zililetwa huku?
Mimi nashindwa.
Kumbe shida yote imetokana na vitu kama hizi za kiuchawi. Zinaleta.
Na hizi hata wewe ulikuwa unatumia uchawi kitambo ukaacha.
Ai, sidhani huyu kuna mtu alileta hii uchawi hapa. Hiyo sijui mambo ya vitu kaa hizi. Nadhani hizi ni wengine walileta.
Zako zilikuwa tofauti.
Sangu sidhani hata nilikuwa nazo. Ama ni kuwekelewa, sielewi.
Daktari?
Tuone.
Wa? So umesema hizi ni zile za kushika mtu kabisa.
Hii sasa unajua hii ndio inaitwanga sasa the spirit of confusion.
Ndo.
Hii ni ngozi ya nyoka. Hii ni ngozi ya nyoka, unaona venye imekauka. Na ningeomba kama itawezekana kupata kiberiti, sababu hizi vitu zinafaa kuchomwa.
Okay.
Sababu sikuwa nataka hii mambo ya madawa iendelee kupita hapa. Nataka nimalizane nayo ili mama aweze kuwa huru, nyumba iweze kuwa huru, irudie mwenyewe, na mama pia niweze kumpatia baraka ya mzee ili kila kitu iweze kuwa sawa.
We. Wa? So daktari, umesema hizi vitu zote ambazo umefanya akina Ray hawajui kabisa na dadake hawajui nini nini.
Hata hawajui kama niko hapa.
Naona hii kama ni ndio vitu imekuwa hapa, inabidi hii nyumba tu niachilie nayo kabisa. Na ndio maana nimeamua kuachana hii nyumba sasa.
So daktari, nani ameweka hizi vitu? Because hiyo ndio kitu nataka kujua pia.
Niliwaambia kwamba ndawaeleza, ndawaambia nani alikuwa ameweka hizi vitu sehemu hii. Florence, unajua Florence dadako huyo mkubwa.
Huyo ni cousin yangu, distance cousin. Kama tu dadangu, lakini distance cousin wa mbali ndio alikuwa hapa. Na huyo anakuangi mtu mzuri. To sijui sikumuona, lakini ndiye alikuwa ikukua hapa kwa hii shamba, alifika kwa hii shamba.
Sasa yeye ndiye anahusika katika hii vitu zimewekwa hapa. Sasa alikuwa anataka kuconvince ili aweze akachukue nyumba, na pia alikuwa na mipango zingine ambazo siwezi kuzitaja sahi, lakini ukweli ni kwamba
Lakini anaitwa Pauline. Jina unamkosea. Anaitwa Pauline. Anaitwa Pauline, ndio
So Florence ni jina la kubandikwa, kujibandika.
hiyo watu tu walimpandikia, ikawa anaitwa akaipenda na yeye pia akaanza kujiita hiyo basi.
Florence.
Anaitangwa tu hiyo Florence, lakini alikuwa anaitwa Pauline akachange pole pole, watu wakimuita hivyo akajiweka hiyo.
So daktari, mbona unafikiria alichange jina?
So unajua watu ambao maendeleo zao hazikuwangi straightforward, lazima wawe na majina mingi, ndio labda mkimtafuta pande hii anaruka pande hii, mkimtafuta pande hii inakuanga ndivyo sivyo, sivyo ndivyo, ndivyo mnadhani, labda ndio sivyo ndivyo mnadhani. Yeah.
Okay.
Sasa yes.
So daktari, mimi nataka sasa maana hii kitu umesema ama ubebe uende ukichome sehemu yako vile unavyojua mambo yako.
Hii nitaichoma. Wacha kwanza itoe, kuna vitu nataka itoe kwanza makali kidogo. Alafu sasa niende nishughulikie na naamini kila kitu itakuwa sawa. Nikirudi kwa upande wa mama, mama, hata wanasema kwamba njia mbili zilimshinda fisi. Wewe mara uko kanisani, mara uko kwa mambo ya madawa, unataka gani kati ya hizo mbili?
Mi mpaka nibaki kanisani. Kanisa siwezi kutoka.
Sasa huwezi ukaridi vitu mbili at the same time. Hiyo ni kubaliana na mimi.
Kweli kweli hata ni
Kama unataka kubaki na Mwenyezi Mungu, baki na Mwenyezi Mungu, sababu najua kuna vitu unaweza fanya uone labda unafanya vizuri, lakini mwisho wa siku lazima unahitaji Mwenyezi Mungu, upende ukatae.
Kweli.
Kwa hivyo ningekuomba tu, wewe ni mtu ambaye nimeona umeshikilia neno, lakini isipokuwa mambo ya madawa, kuna zile vitu zinakufuata kutoka nyumbani.
Enyewe.
Ndashughulikia.
Enyewe unasema ukweli. Mimi napenda Mungu sana lakini mambo
Sawa daktari. Sasa nahisi kuwa unasikia ni kumbe wako ndani, ni ukweli wale watu wako ndani. So daktari, hebu sasa tuingie kule ndani. What we'll do, utatoka tu nje vizuri, turudi vizuri ndio tuweze kuwaongelesha sasa wote na apate hizo documents. Ndio daktari?
Sawa, ina tatizo.
Sawa. So for now, cut kidogo Travi. Travi by the way nyuma ya kamera, mfollow pale Instagram, Twitter, TikTok maze. Mambo ni yelele zaidi. Daktari, asante kwa kazi yako nzuri na mnaona vile ninavyofanya kazi na kupambana jamani. Muoneane huruma, anapambana sana. Bye till next time.